Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali.
Naam, miongoni mwa stori ambazo zimeweza kumake headline na kukiki mitandaoni ni story kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kupitia birthday party iliyofanyika jana ya AntiEzekiel. Naam, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia ni kushukuru ambaye usubscribe. Kwa ambaye bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification. Utakometisha zaidi ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea ku trend na ku make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii ni Masesyo Online TV. Jukumu letu sisi ni kufanya update kwa kusogezea info kali zinazoendelea kubang mitandaoni. Naam, tukiachana nao wasanii ambao waliweza kuhudhuria birthday party ya msanii wa Bongo Movie AntiEzekiel, lakini kamera ama simu ama smartphone nyingi zilielekezea kwa msanii Diamond Platnumz na Wema Sepetu, ambapo watu wengi walisubiri kwa hamu nini kitajiri ama nini kitatokea baina ya Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wanafahamu na wengi tunafahamu kwamba Wema Sepetu ni ex-girlfriend wa Diamond Platnumz, na kitu kilichokuwa kinasubiriwa ni je, nini kitaendelea kati ya wawili hawa, aidha kuongeleshana au kukaushiana. Lakini mwisho siku watu wameweza kuona kwamba kila mtu ameweza kupita na yake, kwamba Diamond Platnumz kama tunaweza kujua alikuwa busy na mambo yake, lakini at the same time Wema Sepetu naye alikuwa busy na mambo yake, yani kana kwamba kila mtu ana story zake na hakuna aliyemshobokea mwenzake wala kumfuata mwenzake wala nini. Lakini mwisho siku birthday party iliweza kwenda vizuri. Diamond Platnumz aliweza kufanya surprise zake amazing, lakini pia Wema Sepetu aliweza kufanya birthday party ya msanii AntiEzekiel kupendeza na ku make headline mitandaoni. Naam, macelebrity ambayo wengine waliweza kutokea katika birthday party hii alikuwa ni Elizabeth Michael, Irene Uwoya, ambapo tumeweza kuona Irene Uwoya naye sasa hivi ametrend na kukiki kweli kweli baada ya harusi yake yeye na mzungu. Naam, lakini watu wengine ambao waliweza kutokea katika birthday party ya msanii AntiEzekiel ni pamoja na Romy Jons, Mkubwa Fella na timu fulani ya WCB. Naam, nimeamua nikusanue kuhusiana na hii info na I hope umeelewa nini kilijiri kati ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe please kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kilichopo pembeni ya neno subscribe. Utakometisha zaidi, nami sina la ziada tu zaidi ya kukwambia asante.